Kama unampenda babako, basi mimi nenda kulala sebuleni. Muite huyo babako uje ulale naye.
Kataka kunibaka.
Ila hiyo ni tabia mbaya. Alex, kwanza nikupongeze kwa kujenga nyumba nzuri yenye kuvutia katika macho ya watu. Lakini pia nikupe pole kwa kuchukua mwanamke kama huyu na kumweka ndani. Alex, nilikwambia nini na umefanya nini?
Lakini mzee wangu, yale ni mambo ya kijijini tu mzee, eh? Yale ni mambo ya kule shamba, huku ni mjini mzee wangu.
Hapana Alex, hata siku moja shetani habadiliki kuwa malaika. Unamjua vizuri huyu? Huyu sio mwanamke wa kumweka katika hii nyumba.
Lakini mzee, huyu ndo mwanamke pekee ambaye mimi ninayempenda. Na huyu ndo mwanamke ambaye mimi naishi naye hapa ndani. Hakuna mwanamke yoyote mimi ninayempenda zaidi yake yeye. Na ndo mwanamke ambaye natarajia aje kuwa mama watoto wangu baadaye. Sasa inakuwaje mzee wewe unakuwa unashindwa kumpenda?
Sasa sikia Alex, nadhani nilikwambia kama utamuoa huyu sina lazima wewe. Sawa? Na hata siku moja haitatokea ulimi wangu kuingiza puani. Siwezi kuishi katika nyumba kama hii. Pumbavu. Unataka kusema nini?
Tulia hapo hapo. Leo uondoki uendi kokote kwa sababu wazazi wako na wadai hela wamenifukuza na upanga. Leo sikuachi.
We kijana wewe. Usinizoee, si unanielewa? Wewe kwa vile unanijua mimi. Kwa hiyo kukopeshana hela leo mimi inanihusu nini?
Wale ni wazazi wako na mimi nakufuata wewe leo huwezi kuondoka wala cha nini leo yani leo uondoki hapo.
Hey. Koma mara moja ukizoea uachi wewe. Si unaelewa? Wewe unanijua mimi? Mlipokopeshana mimi nilikuwepo. Tena msinichanganye msiletee bangi zenu mwenyewe nishavurugwa kwa tungi lishanikaa kichwani. Si unanielewa kijana?
Wewe leo tunamalizana, utake usitake, hebu tulia.
We, niache.
Wife,
Ongea.
hivi bado uko na yale yale ambayo tumeyaongea na tukayamaliza pale sebleni, au kuna mengine ambayo wewe unayo?
Hivi Alexi, wewe umemsikia mwenyewe babako amezungumza, hahitaji kuishi hapa ndani. Lakini wewe unamlazimisha aendelee kukaa hapa. Aliyakuwa mwenyewe hataki kukaa hapa. Na inaonekana Alex wewe ndio unamlazimisha babako aendelee kukaa hapa. Kwa nini usimwache aende? Mbona unakuwa king'ang'a sana? Mtu kashakwambia hapa hapahitaji, lakini wewe unaona kabisa unamlazimisha aendelee kukaa hapa.
Unamaanisha nini?
Mke wangu, mimi nadhani huu sio muda mzuri sana wa kuongea kwa sababu ilibidi mimi na wewe muda huu tufurahi mimi na wewe.
Ali humu ndani hapata kalika, hapata lika, hapata nyeka. Mpaka nimuone huyo mzee ameondoka hapa. Tofauti na hapo. Naona Alex mimi unijui wewe. Mimi chizi. Sijui umenisahau au?
Wife,
Ongea.
nashindwa kuelewa kwamba unajisahau au unajitoa ufahamu kwamba mimi ni nani kwenye hii familia. Fine. Nampenda sana babangu kwa sababu ni mwanaume pekee ambaye alinifanikisha mimi leo hii ninasimama imara, kwa sababu bila yeye usingenijua pia. Toka nimempoteza mama yangu, babangu alikuwa ni msaada mkubwa sana. Babangu alikuwa ni kampani yangu kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nishindwe kumpenda baba yangu kwa sababu na matatizo yangu mimi na wewe ya kifamilia. Bila yule usingenijua. Nampenda sana babangu, na baba yangu ataendelea kukaa hapa ndani muda wote na siku zote ataishi hapa. Chochote kile atakifanya hapa ni kwa mtoto wake na sio kwa mtu baki. Lazima ajivunie kuwa na mwanae kama mimi. Nampenda na inabidi ukubaliane na kila kitu.
Unampenda babako? Unampenda babako eh? Alex, kama unampenda babako, basi mimi nenda kulala sebuleni. Muite huyo babako uje ulale naye.
Unaweza usiwe wa peke yangu, ila kwangu kipenzi ukawa pekee.
Vipi?
Fresh.
Naona sasa hivi tumeanza kushindana mimi na wewe, yani kwamba ile ikitokea siku mimi sirudi naye hurudi.
Mimi jana nilirudi. Kama unavyonijua nimerudi nimegonga hodi hapa.
Sikia kwanza unavyoongea na mimi, acha mashazi mashazi kunaongea kama mtoto wa mwanamke mwenzio kwanza.
Ah, okay. Jana nimerudi. Baada ya kurudi mama nimemgongea mlango kanifungulia nimeingia ndani. Ila sasa yani nilikutana naye huko sikwambii.
Umechezeshwa ngoma, umeruka kichura chura.
Bora ingopo ngoma ningelicheza kama kawaida yangu unavyonijua mwanao sijapoa. Nimekutana na ule mdeni wa mama. Kataka kunibaka.
Eh?
We kizee, vipi hapo umesimama kama mlingoti wa TANESCO? Wewe si uliyataka, unachokishangaa nini? Kubanana kwenye nyumba ya mwanao. Umeshindwa kukaa huko kijijini. Kazi kujibanabana, mimi nishindwa kujiachia.
Mimi najiachia kwa raha zangu. Kama umeyataka vumilia baba. Mimi siwezi kujibanabana, mimi ndo maisha yangu haya. Sasa kukaa najibanabana siwezi. Tizame.
Ila hiyo ni tabia mbaya.
Tajua mwenyewe.
Mavazi gani unatuvalia?
Sikia ujue, nikwambie kitu mwanangu. Yaani kuna kauli zingine yani unapoziongea inabidi uziongee serious kwa sababu unaweza ukaziongea simple simple ukazichukulia kawaida afu kumbe unamtafutia mtu matatizo.
Sasa ngoja nikuulize babangu. Mimi nishakudanganya?
Ndio maana nikakuuliza tena mara ya pili, yani kwamba ni kweli yule mshamba muua akataka kukufanyia mazingira kama hayo?
Unawota? Yaani yule kataka kunibaka jana kupiga kelele ile kaka kawaida yangu ndo watu kuja kunisaidia mimi kuokoka.
Zima?
Nizime ngoma.
Zima ngoma. Au sio mwanangu? Yule mshamba afu kata kwamba katangaza vita alafu kwamba amenyea mtumbi wa kibwe wa kibwengo.
Kwa Kibwengo.
Alafu vita yake tunaisoma kibaharia, kesi yake tutasoma bali.
Baharini.
Shahidi papa na ndu.
Ndubwi.
Tulia. Hii ngoma ya kwangu mwenyewe kibisa nitacheza vanga na kila kitu nitaruka nalo, nitafunga kibwana na panga itakaa begani.
Bati. Bati. Mimi natoka naenda kazini. Unafahamu kabisa kama baba yupo ndani. Kwa hiyo inabidi umpikie chakula na chakula chochote kile atakachokihitaji hapa ndani apikiwe kwa muda wowote anaotaka yeye. Sawa? Mimi na yeye tutaonana baadaye.
Sawa kaka, nitafanya kama ulivyoniambia.
Hebu kwanza samahani.
Ni maisha gani haya ninayoishi? Maisha naishi nikiwa siko huru. Ni afadhali nyumbani kwangu nakula boga na muhogo, lakini nipo huru, kuliko kula nyama, wali na makande, lakini siko huru. Visa vingi vinaniandama. Ni kwa nini nililiacha shamba langu na mazao yangu yakoje kwa sasa? Lakini Alex ni nafsi nyingine, ana matamanio yake. Haya.
Alex, kwa sasa hivi Bahati kageuka ndo mwenye majukumu humu ndani, si ndio? Maana yake unataka kuniambia Bahati sasa hivi ndo ana uwezo wa kukusikiliza wewe chochote unachokihitaji, si ndio maana yake? Hivi Alex ukoje lakini? Hivi mimi mbona na kila ninachokifanya humu ndani ni kibaya, lakini mbona wewe huonyeshi mapenzi kwa mke, mbona unakuwa hivyo? Yaani mimi kila kitu ninachokifanya eti wewe upende. Hii Bahati Bahati. Kwa humu ndani sasa hivi umeoa Bahati maana yake. Mimi sina sauti kabisa humu ndani.
Sijapenda.
Bati, zingatia maelekezo ambayo nimekupa. Kwa hiyo.
Alex! Ale! Haya sasa. Mama mtu, umekabidhiwa mzee wako huyo, mtunze. Pambana naye. Na natoka.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi
Mama, yani mimi mpaka najuta kwa nini niliolewa kwenye ile familia. Najuta, najuta, najuta Violet. Yule mzee sikashaletwa mpaka hivi ninavyozungumza, yuko ndani, yuko mjengoni. Yaani mama, mpaka nimechanganyikiwa, akili yangu haiko sawa mpaka nashindwa nifanye nini.
Hivi huyu mume wako anajizima data eh? Anajitoa betri kichwani eh? Kwani mimi nilimwozesha kwenda kumlea babake mzazi? Eh? Hivi hajanijua bado eh? Hajajua kai familia Mataila eh? Sasa sikia nikwambie, wewe kaa hapa. Mimi niache nifanye kazi zangu hapa. Nimalize kazi zangu hapa, ukitoa mguu wako na mguu wangu, tamfuata huko huko. Nahisi hajanijua vizuri bado.
Ndio hivyo.
Kaa pale, subiri nimfuate huko huko.
Vipi shoga yangu?
Unauliza nini wakati tayari uko kishanuka nyumbani?
Kimenuka nini?
Yule mzee kashaletwa ndani.
Hivi anatujua vizuri, anaijua hii familia vizuri? Eh? Sasa sikia nikwambie, yaani dada hiyo kazi niachie mimi. Naenda kumkodia marafiki zangu wale wakinaisha na tarumbeta dada. Mambo humu tu. Wewe tulia, relax.
Mpaka uende kwa kinaisha, si hatutoshi. Mimi na wewe hatutoshi. Yaani yule tutamuingilia pale, hatuamini macho yake.
Hilo nalo neno.
Hajatujua bado yule kama familia ya Mataila. Yaani tukifika pale, sitaki cha mtoto, sitaki cha nini. Kwanza si hujui uchungu wa mwana wala uchungu wa kutoa mimba. Yaani nikiingia hapo, mbona patakuwa napata shika ya manga na mshihili.
Yaani mama, sikia nikwambie, napiga kile kijola changu, nikipiga na mpenzi wangu baba, mambo humu tu. Yaani nakwambia wewe mmeo huyo. Hey, huyo baba mkwako mapema aondoka kweupe.
Sikia nikwambie, kakae pale, nisubiri nimalize kazi zangu. Atatujua kama sie nani.
Yaani yule hatujui vizuri. Kumbe yule mzee hatujui eh.
Kwani kile ndo kituo cha kulea wazee kile?
Nashangaa.
huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba na
Karibu kaka.
Asante. Vipi?
Safi.
Mbona hapa ndani pako kimya sana? Vipi, kuna shida gani?
Dada hayupo. Muda ule asubuhi ulivyotoka ulivyoenda kazini naye akaondoka. Na hajaniambia wapi anaelekea.
Hivi dada yako ameanza kuwa na tabia mbaya siku hizi, unajua? Yaani anaondoka vipi hata kunipigia simu kuniaga kama anatoka hapa ndani?
Sijui, maana mimi mwenyewe hajaniambia wapi anapoenda.
Na vipi kuhusu chakula?
Kuhusu chakula mchana baba kala, ila usiku sijapika kwa sababu sijajua ratiba zinaendaje na hajaniachia maagizo yoyote.
Karibu mama.
Nimeharibu nini?
Shikamoo mama.
Shikamoo na wewe. Kuwa na wewe pate yako. Hivi wewe nataka nikuulize, ulivyokuja kumuoa mwanangu nilikwambia wa kulea wazee huyu? Eh? Tuliingia mkataba mimi na wewe kuja kumlea baba yako huyu? Nakuuliza.
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini? Hivi wewe, hivi unamuona mwanangu huyu? Eh? Nakuuliza ulimemuona mwanangu vizuri? Alafu na wewe nilikwambia mimi sitaki huyu akuoe. Wewe mimi ndo nampenda, mimi ndo nampenda. Unapenda nini mtu kama kabati la milango mitatu huyu? Eh? Unampenda nini mtu kama huyu? Haya umeletewa kizee sasa humu ndani ukilee. Tizame kwanza. Mama nini? Mama Msimbazi kwa anauza maandazi. Sikiliza nikwambie. Yaani mimi katika utulivu mimi ninavyokuambia sipati kifani. Na kwa maovu pia mimi namba 1. Yaani ukicheka na mimi vizuri, utaona hakuna mtu mstaarabu kama mama. Na ukinichukiza hakuna Firauni kama mimi.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba nampenda ba